Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa wakati huu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la mahusiano, na tumeshakuwa na vipindi mbalimbali kwenye darasa hili la mahusiano, na leo tunaendelea sehemu ya pili ya ni watu gani sahihi wa kuwaweka karibu ili uweze usijikute umeangukia kwenye mahusiano mabaya. Ni watu gani sahihi wa kuwavuta karibu, kuhakikisha watu wa aina hii ndio unawaruhusu kuwa karibu na wewe ili usije ukajikuta umeangukia kwenye mahusiano mabaya. Na kwenye ile sehemu ya kwanza, tuliangalia pointi moja tu, na leo nataka tuangalie pointi nyingine ya pili, labda tunaweza tukaangalia na pointi ya tatu. Aina ya pili ya watu ambao unapaswa kuwaweka karibu, namba moja nisema lazima huyu mtu awe na ukomavu wa kiroho. Ukomavu wa kiroho ni jambo la muhimu sana kama unataka kuhusiana kwa namna sahihi, na hapa tunajifunza kwa misingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo ukomavu wa kiroho ni jambo muhimu sana, na kwenye ukomavu wa kiroho nilisema anamjua Mungu na kuhusiana naye kibinafsi, anaweza kusema hapana kwa dhambi, ana misuli ya kiroho, anaweza kuomba, kufunga, kusoma neno, na ikiwezekana analijua kusudi lake, ili iwe rahisi kujua sasa na wao na support kusudi lipi, au mnaweza kutembea vipi kwenye makusudi yenu au kusudi lenu kuu la ndoa. Huwa nawaambia watu wakati wa kabla ya kuoa ni wakati wa kutafuta kulijua kusudi, lakini pia ni wakati ambapo unatakiwa kujiimarisha katika kusudi lako, kwa sababu hilo linaweza kukusaidia kujua ni nani aliye sahihi. Unajua namna sahihi ya kumjua mtu sahihi ni kuwa wewe sahihi, na unakiona hicho kwa Adamu. Adamu alikuwa anatafuta yule anayefanana naye, kwa hiyo alikuwa lazima ajijue yeye yuko ni mtu aina gani, ndipo aweze kupata mtu anayefanana naye. Kwa jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, aina ya watu ambao unapaswa kuwaweka karibu ni watu wenye ukomavu wa kiuchumi, ukomavu wa kiuchumi, financial maturity, ukomavu wa kiuchumi au kwa lugha nyingine uwajibikaji kwenye eneo la uchumi ni muhimu sana kama kigezo cha watu kuwa karibu na sisi, kwa sababu ni muhimu sana kwenye eneo la mahusiano, ukomavu wa kiuchumi. Na hapa simaanishi utajiri, ninamaanisha uwajibikaji katika eneo la fedha na uchumi. Huwa nawaambia mabinti, mwanaume asiye mwajibikaji kwenye eneo la fedha na uchumi, hata kama ameokoka na yuko vizuri kwenye eneo la kiroho, lakini unagundua hana uwajibikaji. Na hapa nitaeleza ni mtu ambaye hataki kufanya kazi, hafanyi kazi yoyote, au labda mtu anasema labda kazi yake ni huduma, kazi yake ni utumishi, kama mimi ndio kazi yangu hii, lakini unaona kabisa hawajibiki hata kwenye hicho anachokiita kazi yake, ana bidii ya kufanya hiyo kazi ambayo Mungu amemuita kufanya. Kwa huyu mtu ambaye hawajibiki kwenye hilo eneo, sio hawajibiki kwenye kazi mbalimbali ambayo Mungu amempatia, huyu mtu hafai kumweka karibu, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukajikuta umeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo lazima awe ni mtu ambaye anawajibika kwenye eneo la fedha na uchumi, anajua wajibu wake. Kama ni mwanaume anajua wajibu wake, na kama ni mwanamke anajua wajibu wake, kwa sababu wako wanaume hawajui wajibu wao. Wao wanasubiri mtelemko, anasubiri apate tu dada fulani ambaye ana kazi nzuri, ili yeye dada ndio asimame kwenye mahitaji. Mtu aina hiyo usimweke karibu. Lakini pia wako wadada ambao hawajui wajibu wao, yani na yeye pia ni kama anasubiri mwanaume ambaye ni kama ATM au anamchomoa tu hela, huyu pia hafai kuwa karibu. Lazima kila mmoja ajue kuwajibika. Lazima awe anajishughulisha, kama ni mwanaume anajishughulisha na kuwajibika na anajiwajibisha kwenye eneo la fedha. Kwa mfano, wewe binti unakutana na mwanaume ambaye kila siku anakwambia masuala ya fedha yote, anakwambia hela baba, hela mama, hela mjomba. Huyu mtu hafai kwa mahusiano. Anashindwa hata kujimudu kwenye masuala ya msingi, bado anategemea ale chakula cha baba yake, alale kwa baba yake na mama yake, ashinde hapo kwa baba yake na mama yake, nauli apewe kwa baba yake na mama yake.
Huyu mtu bado hajawa tayari kwa mahusiano wala hafai kumweka karibu. Kwa hiyo ni watu gani wa kuwavuta karibu? Mtu huyu lazima awe anawajibika kwenye eneo la kifedha, anawajibika. Asiyejishughulisha na kuwajibika hafai hata kuwa rafiki wa karibu. Msalimie na msiwe karibu kabisa, kwa sababu hata kama yuko kiroho vipi, kimsingi kiroho cha usahihi kinampa mtu wajibu kwenye masuala pia ya kazi na biashara na shughuli ambazo zinaweza kumuingizia kipato. Ni lazima awe mwajibikaji, awe na mipango ya kifedha, awe ni mtafutaji, au unaona kabisa huyu mtu ana moyo wa kutafuta, he is responsible. Kwa hiyo kama ni kijana wa kiume, hata kama hakuna shida binti kumzidi kijana wa kiume pesa, hakuna shida yote mama kwenye nyumba kuwa na hela kuliko baba mwenye nyumba, lakini huyu baba mwenye nyumba lazima awe mwajibikaji, sio mtu ambaye anasubiri mke wake au anasubiri mwanamke ndo afanye kila kitu, hata majukumu ambayo ni ya mwanaume. Kuna majukumu ambayo ni ya mwanaume, mwanaume lazima ayafanye. Inawezekana mwanamke akamsaidia mwanamume, lakini mwanaume lazima awe ni mtu anayebeba majukumu. Sasa wewe kila mkikutana anakuomba nauli, anakupiga mizinga ya shilingi 1000, shilingi 500, alafu bado unaendelea kumweka karibu, huyo mtu usimvute karibu. Sisemi kwamba hakuna changamoto. Mwingine unaona kabisa ni mwajibikaji, anapambana, anajitahidi, lakini kuna namna tu kuna changamoto mbalimbali. Sasa hizo kuwa na changamoto ni kitu kingine, lakini kutokuwa mwajibikaji ni kitu kingine. Ukiangalia hata Mungu kabla ya kumwamini Adamu na mke, alihakikisha kwamba Adamu anawajibika kwenye eneo la uchumi. Ndio maana unaona Mungu alipomuumba akamweka Adamu kwenye bustani, akamwagiza ailime na kuitunza. Kwa hiyo lazima huyu mtu awe na kazi, analima na kutunza. Alafu ile bustani ilipokuwa inalimwa na kutunzwa vizuri, ndivyo Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Maana yake kama anasema si vyema huyu mtu awe peke yake, maana yake kuna wakati ni vyema mtu awe peke yake. Kama hawezi kulima na kutunza, kama hawezi kuwajibika, ni vizuri awe peke yake mpaka hapo atakapokuwa mtu anayewajibika. Kwa hiyo ni lazima kijana awe mwajibikaji, anaweza kuweka mezani mipango ya kifedha na mipango ya kiuchumi. Lakini pia na binti awe mwajibikaji kifedha. Binti ambaye hawezi kumanage hela ndogo anayoipata au hela ndogo aliyenayo, hafai kumweka karibu, hafai kuwa mke. Lazima awe na uweza kumanage hela ndogo. Amepata labda 50,000, anaweza kuimanage vizuri. Binti ambaye kila hela inayokuja mikononi mwake anaizika tumboni mwake, huyu pia hafai kwa mahusiano, kwa sababu mwisho wa siku kwenye ndoa, pamoja na mambo ya kiroho, lakini pia kuna mambo ya kifedha ambayo yanahitajika. Ni muhimu sana kwa kijana na binti wote wawe na ukomavu wa kifedha, ukomavu wa kifedha. Kwa mfano, labda huwa anatoa mfano, unampa ofa binti, labda unasema twende supermarket, na unamruhusu kununua, kuchukua vitu vyote anavyotaka kwa gharama yako, alafu unaona kabisa hayuko responsible, anajaribu kutumia kile kitu, ana misuse hiyo nafasi, hiyo fursa, anachukua kila kitu hata asivyohitaji. Yeye ana mtoto, anachukua labda pampers, anachukua wipes, anachukua kila kitu, yani kama vile anachukua kwa ajili ya ndugu zake wengine. Wakati mwingine anachukua kwa ajili ya wakati ujao, anasema nichukue sukari nyingi, yeye anaishi mwenyewe, anachukua sukari kilo 10, mtu ambaye anaishi mwenyewe. Maana huyu mtu si mwajibikaji, huyu mtu si mwajibikaji. Kwa hiyo lazima ujilinde. Au unaona kila mahusiano alionayo na wewe ni kwa ajili ya kukuchuna fulani, kukunyang'anya hela, kuchukua hela zako. Huyu mtu pia uwe makini naye. Ni sawa kabisa, inawezekana kuwa mtoaji, kumsapoti na vitu kama hivyo, lakini jilinde na mtu ambaye yuko kwako kwa interest ya hela peke yake. Huyu mtu anaweza akawa tatizo baadaye. Kwa hiyo lazima uwe mwajibikaji, na ili umjue mwajibikaji, wewe unakuwa mwajibikaji. Huyu mjue mwenye sifa hizi, wewe amua kuwa na sifa hizi. Ukiwa mwajibikaji na mwenzio atakuwa mwajibikaji. Uwajibikaji wa kiuchumi ni pamoja na kuwa na ufahamu wa kutosha kwenye masuala ya fedha na uchumi. Kwa hiyo itahusisha kusoma vitabu vya uchumi na fedha, kuwa na mawazo ya uwekezaji Na vitu kama hivi. Vitu ni muhimu sana tunapofanya maamuzi ya kuingia na watu kwenye mahusiano. Lakini jambo lingine, jambo la tatu ni watu gani wa kuwavuta karibu? Ni watu ambao wana ukomavu wa kihisia, ukomavu wa kihisia. Mtu ambaye anaweza kuzimudu hisia zake. Usimvute mtu karibu na wewe mtu ambaye hawezi kumudu hisia zake. Kwa mfano, mtu hawezi kumudu hisia za tamaa, anasema yani mimi siwezi kabisa kujizuia na kutamani, siwezi kujizuia, au mimi ni bwana nikiwa na hali ya tamaa siwezi kabisa kujizuia, lazima nikafanye uzinzi. Huyo mtu hafai kuwa hata rafiki. Lazima awe anaweza kujizuia na kuzimudu hisia zake. Lazima awe anaweza kucontrol hisia zake. Lazima mtu ambaye anafanya uovu kwa excuse ya shetani alinipitia, huyo mtu hafai kuwa rafiki wa karibu. Jiepushe na watu wa aina hiyo. Huyu mtu amepungukiwa na neema ya Mungu. Jiepushe na watu wa aina hiyo. Mtu ambaye hawezi kumudu mwili wake, huyo mtu pia jiepushe naye. Anawaka tamani kama vile tamaa zake haziwezi kuzicontrol. Lakini pia ana hisia zingine kama hisia za hasira. Akikasirika anaweza akakaa wiki nzima amsalimiani, wiki mbili, na kakitu ni kadogo tu, anashindwa kumudu hisia zake. Huyo mtu jiepushe naye. Lakini pia mwingine akikasirika anapasua vyombo, kama kikombe kama hiki atapasua, kama ana simu atapasua simu. Huyo mtu pia jiepushe naye, jilinde naye, usimweke karibu kwa sababu hawezi kuzimudu hisia zake. Ni lazima mtu awe anaweza kumudu hisia zake, hisia za hasira, hisia za kusamehe au kutokusamehe, hisia za kuachilia, kusamehe na kuachilia. Lazima hivi vitu vyote viwe mahali pake kabla hujamvuta mtu karibu, kwa sababu usipokuwa mahali pake hivi vitu unaweza ukajikuta umeingia kwenye mahusiano mabovu. Na jambo la mwisho na la nne ni ukomavu wa kimwili, ukomavu wa kimwili, physical maturity. Na hapa ninaongelea masuala ya age gap. Usiruhusu sana kuwa karibu na watu ambao wamekuzidi sana umri au umewazidi sana umri, kwa sababu mwisho wa siku unaweza unajikuta umeingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi, mahusiano yasiyo sahihi, kwa sababu unakuta sasa binti wa miaka 35 ameingia kwenye mahusiano na kakijana ka miaka 20. Hii ni tatizo lingine, hili ni tatizo. Au binti wa miaka 20 ameingia kwenye mahusiano na kijana wa miaka na mtu wa miaka 40 au 45 ambaye ana umri kabisa wa kumzaa. Hili ni tatizo. Kwa hiyo usiwaweke karibu sana watu wa aina hii, kwa sababu wanaweza wakajikuta umeingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Sasa ni umri gani mpishane, ni inategemea tu, haina sheria kabisa, lakini umri ni unaweza pia ukawa unamata, na mnapopishana sana maana yake hata kifikra mko mbali sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mnatengeneza conflict ambazo hazikuwa na ulazima au hazikuwa na maana. Kwa mambo muhimu manne ambayo yatakusaidia kuwachuja watu wa kuwaleta karibu na wewe. Jambo la kwanza ni ukomavu wa kiroho. Jambo la pili ni ukomavu wa kimwili na wa kiuchumi. Jambo la tatu ni ukomavu wa kihisia. Ni lazima mtu awe ana uwezo wa kuzimudu hisia zake, anaweza kuiambia tamaa yake no, hapa hapana. Usimsikilize mtu anayesema mimi bwana, mimi nakupenda, tamaa zangu siwezi kabisa kuzizuia kwako. Huyu mtu anakudanganya, na ukweli ni kwamba kama hawezi kuzizuia tamaa sasa, hata baadaye baada ya ndoa hataweza kuzizuia. Kisha hao watu ndio watu ambao unaweka karibu na watu wa aina hii ili kuepusha mahusiano yaliyo mabovu. Na jambo lingine la nne nimesema ni ukomavu wa kimwili. Kwa hapa tunaongelea masuala ya lika. Usipishane sana na lika na watu ambao unawavuta karibu, ili usije ukajikuta umeingia kwenye mtego wa wewe mwanaume mzee unaanza mahusiano na kabinti ambako ni sawa na mtoto wako, inakuwa haijakaa sawa. Au mama mzee unakuwa na kijana ambako ni sawa na mtoto wako, unakuwa kama unakalea vile. Hiyo pia mimi ninaona haijakaa sawa sana. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Tumefika mwisho wa kipindi hiki, lakini pia mwisho wa hili somo la ni watu gani wa kuweka karibu ili usije ukajikuta umeingia Kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Tutaendelea tena na darasa la mahusiano. Tutakapokutana tena tutakuwa na masomo mengine muhimu sana mazuri, na hasa kuna series ya mafundisho ambayo tutaianza inaongelea kuhusiana na usafi wa kingono au sexual purity. Ninakushauri ufuatilie na usikilize mafundisho hayo, na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki na utafanikiwa kwenye eneo la mahusiano na utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Asante sana na Mungu akubariki sana. Unaweza ukanipata kwa namba 0754711247. Unaweza ukanipata kupitia njia ya WhatsApp na ukatuma maoni yako, ukatuma comments zako na zitakuwa zimefika kabisa. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe na kulike kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Ubarikiwe sana. Asante.